Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Umefurahia bei ya mafuta kupanda ama kushuka? Kupanda na kushuka ni sehemu ya maisha. Nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwanaspoti. Karibuni, tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza, nyuma ya pazia, kurejea kwa Mheshimiwa Ummy Teacher, Ummy Mwalimu kule Tanga. Sasa hivi ni mshauri ndani ya White House. Wanasema mwana hawezi kwenda kuendelea tena, amekosa ubunge. Kumbe ya Mungu mengi, ya Mungu mengi. Sasa hivi huyo hapo mshauri wa bibi mkubwa, mshauri wa Mheshimiwa Rais. Safi sana, hongera sana Mheshimiwa Ummy Teacher, Ummy Mwalimu. Lakini habari nyingine, Mheshimiwa Msigwa asema viongozi wakubali makosa. Ndio maana yeye binafsi amekubali makosa, huyo hapo amerejea zake Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akasema kule niliteleza, sijui nini na nini na nini, sasa hivi nimerudi nyumbani, unajua demokrasia na maendeleo na uchumi na nini. Sababu 8,000. Tafanyaje sasa? Hongera sana Mchungaji Msigwa, hongera. Pengine huku sasa unaweza ukaambulia, nitaka niseme utambulia chochote kitu, kumbe umerudi kwa ajili ya uzalendo. Safi sana. Twende sasa moja kwa moja katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari ya kwanza, aliyefungwa miaka 30 jamani, aliyefungwa miaka 30 kumnajisi mtoto wa bosi aachiwa. Alifungwa miaka 30. Jamani, huyu kesi yake imekuwaje? Amemnajisi mtoto wa bosi, bosi wake kabisa. Labda mtoto wa bosi alikuwa anamtembelea tembelea, au ilikuwaje hiyo habari? Unajua. Nini kikatokea? Mtu kahukumiwa kwenda jela. Amehukumiwa miaka mingapi? Miaka 30. Imekuwaje ameachiwa? Hii si kazi kubwa, imekuwaje ameachiwa? Soma gazeti la Nipashe ukurasa wa 16. Lakini ripoti maalum, stendi iliyotafuna mamilioni yageuka kichaka cha miaka. Sasa hii stendi, je, iliwekwa stendi ili naniliu kupakia nyasi hizo? Maana imegeuka kichaka. Imewekwa stendi ili sasa badala ya magari kuingia zinaingia nyasi, zinaingia miti, inaingia tu nini, majengo yamekaa, kwa sababu majengo pia yakikaa bila kutumika nayo yanaharibika. Ama ilikuwaje? Mamilioni yameenda hapo. Tunaona mtu hapa amesimama nje ya jengo hilo la stendi, sasa hata litumiki. Si bora wangepangisha. Unampangishia mtu hapo kwa mwezi, hamjapiga hela kwenye hilo jengo. Si kuna watu hawana pa kukaa, pangisheni hilo eneo kwa nje, wekeni kiwe kiwanja cha mpira au nini, kama mtaki kutumia maeneo haya. Mimi hapa wazo, naomba 10%. Soma habari hiyo ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Lakini tunasomaga zile habari kwenye vitabu vitakatifu, habari za Yuda msaliti. Yuda msaliti, Yuda alimsaliti akambusu Yesu. Yuda sijui kafanya nini? Yuda, Yuda, Yuda mwisho akajinyonga. Sasa Yuda serikalini, bungeni kule. Kauli tata ya mbunge CCM ya waibua Bagonza Lema yazua dhoruba kisiasa ikifichua hofu ya mbio za urais katika uchaguzi mkuu 2030. Amfananisha kiongozi wa serikalini na Yuda na kuibua mjadala mkubwa nchini. Sisi tuna Yuda, Yuda ambaye anapinga naniliu, Yuda ambaye maendeleo si nini, Yuda si nini. Sasa jamani, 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 ila mheshimiwa mbunge naye anajiamini Yuda, Yuda. Kusema mtu ni Yuda. Hapa anasema lakini Yuda tumeanza kumuona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi. Amesema yeye sasa, sio mimi. Anatafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni. Mwisho wa kunukuu. Huyu ni mbunge wa Tunduru Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi. Pita nyumba za ibada kwa ajili ya kuomba na nilio huruma za watu, tafanyaje sasa? Lakini habari nyingine inasema petroli ya shuka, dizeli ya panda, wadau wanena. Nipige wimbo. Petroli ya shuka, dizeli ya panda, wadau wanena. Inashuka, inapanda, inapanda, hii inashuka. Na kushuka kwenyewe imeshuka kwa ngapi? Haya ni uhusu biashara, nianze kusema oh, imeshuka kwa senti 30 tu. Haya ni uhusu.
Twende moja kwa moja sasa kwenye gazeti la Habari Leo. Habari Leo linasema je, Mheshimiwa Akwilapo asema National Housing ni National Housing nini? National Housing NHC, hivyo hivyo utamalizia mwenyewe. Msiwaogope mnaowadai. Napana wale waliopanga kwenye zile nyumba za National Housing Corporation. Msiwaogope. Wengine wanadaiwa wamekaa miaka na miaka, msiwaogope. Ikifika vile chukua funguo. Alafu chukua funguo muda ambao wanataka wale, muda wa msosi unachukua funguo. Sasa si lazima warudi ndani, wewe njaa mchezo. Pigwa njaa pale nje mpaka wanarudi ndani wanakwambia ngoja nipeni lipe namba nilipie hiyo ni bili, nipeni nani hiyo control number. Safi. Habari nyingine inasema wanafunzi serikalini. Wanafunzi sekondari wabuni mfumo kuongeza uzalishaji asali. Ni mfumo gani huo? Maana kule wanafundishwaga mara nyingi, fuata nyuki ule asali. Na juzi ilikuwa tunasema maziwa nyuki ni yanaondoa mtu kuzeeka maziwa. Sasa maziwa ya nyuki mnakamuaje nyuki? Haya, fuata nyuki ule asali. Ukiwafuata tu hivi huwezi kula hivi hivi mpaka ung'atwe na wewe kidogo, ujue mzinga upo wapi. Je, haya hizo asali ni muda wake wa kuvunwa au wanaita kurina ama inakuwaje? Kuna utaratibu gani? Sasa hawa wamebuni mfumo kuongeza uzalishaji asali. Ongezeni sana na hongereni sana wanafunzi, badala ya kubuni mfumo mingine kama vile namna gani ya kuchati bila bando, lakini wao wamebuni mfumo huu wa uzalishaji asali kwa ajili ya kuongeza kipato cha nchi na kukuza uchumi kwa ujumla. Naam, ukistaajabu ya Musa unaweza ukamalizia mwenyewe. Bilioni 10 kutumika hamasa nishati safi ya kupikia. Sio bilioni 10 kutumika kwenye nishati ya kupikia. Bilioni 10 kutumika hamasa nishati safi ya kupikia, kwamba jamani, tumieni nishati safi, nishati safi ni bora ya msere. Sasa ile nguvu ile ya kuambia watu tumieni nishati, bilioni 10 kuhamasisha watu watumie nishati safi. Kwa hiyo lazima watu wahamasishwe kwa bilioni 10. Haya, sawa. CCM yataka miradi maeneo yenye madini. Chama cha Mapinduzi chataka miradi maeneo yenye madini. Soma habari hiyo ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Uhuru, habari kuu. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Walisema akienda nje ataenda kuonana tu na mwakilishi na sio Putin mwenyewe. Yeah. Si dini ya Simone hata airport hajapokelewa na Putin. Haya. Ona. Ni mkubwa Mheshimiwa Rais akiwa na Mheshimiwa Vladimir Putin ndani ya ikulu ya Kremlin jijini Moscow nchini humo jana. Picha na ikulu. Mheshimiwa Rais mambo ya uchumi, lakini habari kuu inasema Tanzania Russia kupaisha uchumi. Kupaisha uchumi. Naomba Mheshimiwa Rais pia kule Russia kuna yale mandege yanapita kuazima hata mawili tu. Uchumi unapaa. Safi sana, hongera sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kudumisha mahusiano hayo na kupokea mwaliko huu mkubwa sana wa kihistoria. Tangu hayati Mwalimu Nyerere mpaka leo hakuna rais ambaye ameshaenda kuonana au kupata mwaliko kama huu wa hadhi hii pamoja na Mheshimiwa Vladimir Putin. Hongera sana na ni hatua kubwa sana kimataifa kuonyesha misingi hii unaona vitu ambavyo vinafanyika, kukaa kwenye viti kama hivi nadhani kwamba ni AI, kumbe safi sana. Moja kwa moja sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Katika michezo na burudani tunao gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti inasema Baka achiwa wawili. Kocha wa Simba Baka achiwa wawili. Kaachiwa wawili nini? Wake ama wachezaji? Soma habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Juni 14 ni Simba dhidi ya Pamba Jiji na Juni 13 ni Mashujaa wakikaribisha Yanga. Je, Mashujaa watageuka Mashujaa mbele ya Yanga? Nabia wakiingia kifua vigogo. Lakini Serengeti Boys anyatiwa Maseile. Ni nani huyo? Kiungo wa Serengeti Boys anyatiwa na Maseil. Hongera sana. Bado siku 7 kuelekea FIFA World Cup kule Canada, Mexico pamoja na Marekani.
Ebola yatibulia Taifa Stars. Mamlaka za uongozi nchini Morocco imetangaza kuzuia kwa michezo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwana Spoti. Na teknolojia mpya ya offside usipime. Teknolojia mpya hiyo offside sasa hivi hamna biashara kumtegemea refa na hisia zake au na nini kama aliona kuona. Sasa hizi mipira yana umeme. Na mwingine ukizidi nadhani sijui nakupiga shot. Tena umezidi tena. Ila FIFA ndio kama mipira ya kuchaji. Chaji zikiisha hapo shwa mnaanza kujaza kutumia ile ya upepo. Ya upepo. Mtu unashangaa tu shwa unapiga mpira kwa mashabiki, mashabiki hawarudishi, kumbe wanaiba chaji. Chaji imeisha za simu zao wanachajia mipira ya FIFA. Ladies and gentlemen, ulikuwa na mimi mtangazaji wako ama mchambuzi wako wa Pepa Toku magazeti kwa njia ya ucheshi siku ya leo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment for more. Usipofanya hivyo tunalipia sponsored na itaenda tu, maana hatuwezi kushindana na wewe kulike. Nyuma ya kamera yupo Maski. Tuonane asubuhi ya kesho.